Hii ni PBTV. Hii ni PBTV.
Hapa wilayani Meatu mwamko wa elimu kwa kweli uko chini. Wazazi wanawapeleka watoto sehemu mbalimbali, sana sana kuchunga na ndoa za utotoni. Hapa wilayani Meatu tulianzisha hii shule kwa lengo la kumsaidia mtoto, hasa mtoto wa kike. Mtoto wa kike ana haki zote, haki za elimu, ili aweze kujikomboa, ajue haki zake, haki zake za msingi. Mtoto wa kike ana haki ya kupata elimu bora ili ajiandae katika maisha yake ya baadaye. Mtoto wa kike ana haki sawa na mtoto wa kiume. Mtoto wa kike anatakiwa alindwe dhidi ya ukeketaji ambao unawaathiri sana watoto. Kule wanakoenda wanafundishwa mila potofu, wanafundishwa mambo ambayo hawayastahili, na haya yanawafanya waepe shule na waone kwamba kuolewa wakiwa watoto wadogo ni msingi, ni jambo la msingi, lakini ni ukatili wa hali ya juu. Tunawaomba wazazi, tunawaomba viongozi wa dini, tunawaomba viongozi wa serikali, tuwasaidie watoto, tusimamie haki za msingi za watoto, sana sana mtoto wa kike. Mtoto wa kike ahakikishiwe kwamba analindwa hata kama anatembea mwendo mrefu, ili aweze kufika shuleni, afike shuleni salama. Na hili ndilo lengo la msingi la kuanzisha shule hii ya Little Sisters of St. Francis Secondary School, ili mtoto apate mazingira mazuri ya kuweza kusoma akiwa shuleni, akiwa na walimu ambao wanafuatilia na kulea vipaji vyake kutoka akiwa mtoto.
PBTV ni yetu sote.
E Mungu Mwenyezi, tunakuomba kwa unyenyekevu kwa wema wako ibariki chumvi hii uliyoiumba wewe mwenyewe. Zamani ulimwamuru Nabii Elisha atie chumvi ndani ya maji kusudi asete vifo na uzazi wa mapoza. E Bwana, tunakuomba kila mahali atakaponyunyizwa maji yatakayochangana na chumvi hii yafukuze kila uovu na upinzani wa adui, nasi twende daima na Roho wako Mtakatifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Wewe mwenyewe unyoshe mkono wako wa nguvu, tukiamini hakuna tunaloweza kulitenda pasipo uwezo wako. Tunaombea wote ambao watahusika na kazi hii, waongoze, tukiamini kwamba wewe ndiye mjenzi wa kwanza unayevifunda vitu vyote, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani.